Hapa nyumbani hata kwenye vikao vya familia unaambiwa wote ana kumbukumbu. Unaweza ukashirikisha mjukuu wako sema kwa pengine na akili. Ya tena anaweza kaenda kuchukua kununua mabaraka. Na leo ndio ilikuwa siku nzuri yani. Alipokasafiria ilikuwa yani nikumbushe nilikuweka hapo nilikuweka wapi wewe? Leo ndio siku muhimu. Amesafiri, ilikuwa leo ndio siku ya kupata.
Babu. Babu. Unatafuta nini? Eh? Ila babu leo umeamua kulima.
Ya kutafutwa.
Sasa mbona bibi akiwepo waga ulimi? Eh?
Kilimo kina muda.
Ila leo akirudi. Kwa unatafuta nini?
Watu we! Watu wamekosa jibu na utafuta.
Sasa nisikuulize jamani.
Kinatafutwa kinachotafutwa cha maana.
Unatafuta nini?
Ngoja kionekane tukiona.
Wewe babu.
Ndio vinatafutwa vinavyotafutwa.
Sasa babu unashinda kulima kule kulia.
Wewe bwana acha wewe kuichanganya wewe mambo. Haya mambo yamenichanganya, ni wewe unanichanganya, yani sawa na bangi na serikali.
Mambo ya nikasema ngoja nikamuona babu anavyolima.
Kwa hiyo ninalofanya hili jambo la
Unalima hapa hapa halijaisha, unalima hapa. Ila jamani hili shamba ni la ajabu.
Hata kuweka. Watu wanaweka hapa, wengine wanaweka hapa, lakini sasa ndio unakuja unatafuta sasa wapi unapofanikiwa.
Babu unalima fujo.
Acha kelele wewe. Mbona unapenda kufuatilia watu kati watu tayari uchachanganyikiwa na mambo hapa?
Mimi nakufuatilia, sikufuatilii, unalima kwa fujo bwana babu. Majani yenyewe hautoi, unalima unayafunika ya. Yaani wewe mke wako akirudi wewe mtajuana wewe.
Ungejua watu wanatoka Kigoma na kwenda wanaenda kulima Mpanda. Wanaangalia wapi kwenye maendeleo ya mapato. Hapa pana wewe pana jambo hapa.
Babu sawa, wenzio wanalima lakini haulimi hivi.
Ya mbona unapenda kuniuliza uliza sana wewe? Mimi kuna kitu hapa natafuta.
Kuna kitu unatafuta? Dhahabu au? Eh?
Hapa imekula kwangu hapa. Yaani kumbukumbu ndio inanichanganya kumbukumbu.
Kwani babu unatafuta nini?
Niliweka vya maana tu.
Uliweka kitu gani? Viazi. Sasa babu si uniambie.
Kachukua jembe sasa unisaidie.
Mimi nitaweza ya wapi babu yangu?
Utaweza?
Sasa uniambie babu
Ungejua ungeweza tu kilichokuwa hapa.
unatafuta nini babu?
Hifadhi watu. Si maji ya asili ila hifadhi tu. Nilihifadhi kitu eh?
Kitu gani sasa babu hakina jina jamani?
Si ndio hicho sasa ninatafuta kikionekana ndio nitakueleza. Cha maana tu.
Sasa babu.
Niliwekaga hapo muda tu. Sasa kumbukumbu ndio sasa.
Babu nieleze kwanza mimi labda najua kilipo.
Nikishindwa kukiona uje kuchukua.
Ya babu ya kwako ni mazito. Kwani uliweka nini?
Bibi yako yupo?
Ah, yupo.
Hayo.
Kaondoka. Kaenda kwenye chama.
Vipi bwana? Yaani kwa kweli unaweza kumpa msaada pasipoomba msaada, lakini kwa muda lazima nipate msaada kutoka kwako wewe, macho yako kidogo. Mimi hapa ni
Mimi naona sana mimi babu.
lakini acha tu nihangaike mwenyewe tu.
Tena. Nionyeshe babu mteseke na mimi nipo.
Sasa nikuonyeshe nakiona mimi mwenyewe nahangaika sasa nikuonyeshe na lipi? Mbona unanichanganya mipango?
Ah, uniambie ulichokiweka yani, uliweka nini?
Cha maana tu, cha maana tu, cha maana tu.
Kitu kinacho cha maana kina jina.
Yaani hadi si mtoto wala si mkubwa, si mwanamke, si mwanaume wote. Ndoa zinavunjika kwa ajili ya hicho kilichowekwa.
Kwani babu uliweka nini si uniambie na mimi?
Ndio ninashangaa wapi kilipo. Yaani ningekiona hapa.
Kwani uliweka nini?
Niliweka hela.
Hela?
Unacheka. Unacheka na vipi? Unasikia kwamba nimeweka hela jambo la maana. Unaruka ruka, yani unafurahia hasara, unafurahia nini?
Kumbe babu tokea hapo nahangaika, unalima unahangaika. Unatafuta hela. Uliweka hapa. Yaani bibi mke wako alizitoa zamani. Bibi alishakazitoa. Nini?
Yaani wewe unacheka na mimi kila siku babu nakuelewa. Yaani siku alitoka to hela kutoa taarifa. Leo hii nimekuja mimi nahangaika hapa ndo nisema bibi alitoa. Haya ameweka wapi?
Mimi hata sijui alipoweka yeye ndo najua.
Ulijua siku alitoa tu lakini alipoweka kwa juu.
Mimi nilimuona sasa.
Ulimuona? Tosha, tosha, tosha. Tosha hivi.
Babu! Majirani!
Ameweka wapi hela?
Majirani nakufa!
Wewe kelele wewe mambo ya familia.
Bibi we!
Wewe kelele wewe.
Bibi!
Sasa bibi amefanya nini?
Alitoa.
Alitoa shanga.
Alitoa sijui.
Mlikula nini siku? Ndio maana siku ile nakuta nakula kuku mwenye matege, kumbe mlichukua hela yangu.
Bibi nakufa babu.
Wewe kelele wewe. Nani ngoja kwani wewe ukata natoa kwa nini usiseme?
Bibi. Mimi nilijua ni za kwake. Babu, anakufa.
Unasema wewe bye wamekufa wangapi itakuwa wewe nusu mtu.
Babu.
Ah wewe kelele wewe. Sema ulipata wapi? Nani alitoa?
Babu, leta nikwambie.
Ai sema.
Ona, niachie sasa nikwambie vizuri.
Nikuache wewe nitumiwa huwa badilisha. Sema hapo.
Nakwambia hivi, hapo wanapochimba ukuweka hapa, uliweka kwa pale hivi.
Wapi wapi?
Pale, pale mbele.
Upande wapi? Ai ndo mbele upande gani?
Pale hivi babu. Kwa pale kwenye jiwe pale.
Kwenye jiwe?
Eh, pale chini ya jiwe pale. Yaani huku unahangaika tu uliwekaga pale kwenye jiwe pale chini ya jiwe.
Wewe ulikuwa wapi kwa mimi na wewe? Wewe. Ndio maana kamekuwa kafupi kwa ajili ya wizi hapa. Kanaelewa mpaka niliko nikaweka. Kumbe niliweka kwenye jiwe. Mimi sikuweka kwenye jiwe, bibi yake ndio aliyokachukua. Sasa ule wake ama zake ama zako. 2020. Yaani aliko nkaenda huko hakuna kurudi. Mpaka siku ya kuapishwa. Yaani nichukua hela kila rahisi rahisi tu. Yaani mimi yaani nikaweka ndani kungajiwa kwamba panya atabeba. Kumbe panya watu wanaona mpaka nikanka. Nikapeleka benki kuandika siwezi. Sina akili mimi we. Tunaposema mfumo wa viwanda ni kawaida ya binadamu, tumefika kila lililokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini wanasema wafanya biashara ndivyo walivyokuwa, yaani kwamba biashara sasa tunasema hebu join na sisi hapa, piga namba ya mkurugenzi, angalia mambo ya masoko, utaratibu ndio uliopo, lakini tangaza na sisi Futui, kwa sababu sisi ni muonekano wa hayo na yale unayokusudia, tunaamini tutakuwa vizuri. King'amuzi Continental, yani hichi ndicho kinakuletea mambo yote, yani katika mtambo mwa Star TV, Sahara Media Group, lakini bila kusahau najua mpo kawaida tunapozungumzia biashara ya Lwekondo, lakini ninajua pale yani kuna ndugu yangu Aloni pale, lakini vile vile Nganizi kama kawaida ilivyo nkawa mambo ya kibiashara haya Chatu pale, hebu tunajua tunashughulika na hili, hebu njooni mtangaze na sisi mazingira yaende kama ilivyo nkawa. Gonga lai, mtoto wa tano kuzaliwa, wa pili kusikilizwa, lakini wa sita sina samani. Ninayoyafanya ndio unayoyaona, lakini watu wamefikia hatua pengine hawajui kinachoendelea. Sina lawama kwa sababu Mungu ndo amepanga hayo. Ningekuwa TRA kusoma sijui. Ningekuwa daktari ningekutibu nini? Nahangaika na njaa yangu, lakini kipaji Mungu amenibariki.
Futui.
Kwa leo ndio mwisho.
Ndiyo, ni Futui.